Prophet Sanga.
Naweza kusema kwamba uwepo wangu mahali hapa nimeokoka rasmi.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Ana Bernard. Napenda kumtukuza Mungu wa mahali hapa wa POG kwa mema mengi aliyonitendea. Kubwa kabisa, kwanza nilikuwa ninaumwa sana wiki iliyopita. Waliokuja Jumamosi kwenye maombi waliniona nilikuwa siwezi chochote kile ambacho nilikuwa siwezi kabisa, siwezi. Lakini ninamtukuza Mungu. Wakati ninaendelea nina maumivu, nilikuwa nikilala kule chini ya mti, nilikuwa nasikia sauti ya babangu ikiniita Ana. Sasa ninastuka, ninaangalia huku na huku, nakuta simuoni mtu, bali nasikia tu sauti. Mimi moyoni mwangu nikasikia nilikuwa nina mauti yani makubwa ndani yangu, ndio maana yani ile kuniita kama ilikuwa
Sore, sore, huyo babako ni babako wa kiroho au babako mzazi?
baba yangu Prophet Sanga wa kiroho.
Amen. Endelea.
Nilikuwa nasikia sauti yake yani inaniita wakati nikilala, nastuka hivi nasikia sauti inaniita jina langu. Nikiamka nikitazama hivi na hivi nakuwa sioni ni mtu, bali nasikia sauti ile. Mpaka nastuka nanyanyuka kabisa, naangalia huku na huku pia sinakuwa sioni. Pia kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, watoto wangu, mimi na watoto wangu tuko mahali hapa POG. Mungu wa POG ametufanya kuwa mahali hapa, yuko ndani yetu, anatutunza sisi, mimi pamoja na watoto wangu na familia yangu. Ninamtukuza Mungu sana sana.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Thank you Jesus. Kwani ilikuwaje watoto wako kipindi cha nyuma?
Watoto wangu kipindi cha nyuma walikuwa wanaishi tu na watu. Mama mmoja alikuwa pale anamlea mtoto wangu mwingine, mwingine alikuwa kijijini huko, yani anaishi tu na watu ambao sio ndugu zangu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba familia yako ilikuwa imetawanywa na adui.
Familia yangu imekaa tawanya na adui, pamoja na ndoa yangu imetawanyika na adui. Nilipata shida sana kwenye ndoa yangu sana sana, yani kwa kweli siwezi nikueleza, lakini namtukuza Mungu alipotokea nimekutana na baba yangu Prophet Sanga, hali imebadilika, yani nimekuwa na upendo ndani yangu, yani nimekuwa yani siwezi kuelezea kwa kweli, amani imekuwa ndani.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Glory to Jesus. Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi Bwana Yesu ameikusanya familia yako.
Yaani namtukuza Mungu sana. Bwana Yesu amekusanya familia yangu, watoto wangu wote watatu, na mtoto wangu watatu amekuja juzi juzi, ila bado yuko kwa mama yangu, lakini namtumainia Mungu, ninajua naye atamjua Mungu basi, kwa sababu wadogo wadada kwa kazi zake wamemjua Mungu, na yeye atamjua Mungu. Namtukuza sana Mungu, amenitendea makubwa, mambo mengi. Yaani kwa kweli siwezi kuelezea, na ninasikia furaha ndani ya moyo kiasi kama natamani nilie, yani siwezi huyu Mungu kumuelezea jinsi mimi alivyonitendea.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Mimi katika ndoa yangu nilikuwa mtu wa kulia kila siku kila siku. Yaani sina hata sali moja. Mimi nilikuwa nikaa na dawa za kushusha pressure, ndio zilikuwa dawa zangu, ninakaa. Yaani ninalia usiku kucha mchana.
Subiri, kuna watu wanandoa hapa na wanapitia mambo fulani. Katika huo ushuhuda kuna kitu watajifunza. Ni nini kilikuwa kinakuliza kwenye ndoa yako hasa?
Mimi kikubwa kilikuwa kinaniuliza, mwenzangu alikuwa sio mwaminifu, tulikuwa tuko zaidi, yani sijui niseme ni 20, sijui ni 30. Siwezi kusema maana ni wengi. Wapo ninaowafahamu, wapo nisiowafahamu. Ni wengi tulikuwa. Kwa hiyo kile kitendo kile cha kuona wenzangu wote tuko na mume mmoja, kile kitendo mimi kilikuwa kinaniumiza sana katika maisha yangu. Hata watoto wangu walikuwa wanaugua sana hilo tendo. Yaani nilikuwa ninaumia sana, ninalia, jinsi ya kufanya sina, siwezi kumpiga, siwezi kumzuia, kiasi kama anaondoka ninajua kabisa anaondoka, ila sina jinsi ya kumfanya. Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, nilipokutana na Mungu wa mahali hapa akanibadilisha kabisa, akanifanya tofauti, akanisaulisha kila jambo. Yaani sasa hivi namtumikia Mungu, ninamtukuza yeye.
Piga Yesu makofi ya shangwe kanisa. Piga Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Thank you Jesus. Katika hayo yaliyokuliza, ninaamini kuna mengine ambayo yalikuliza zaidi kwenye ndoa yako. Ni jambo gani ambalo lilikuliza zaidi? Yaani hata ukilikumbuka unatamani Yesu akusahaulishe kabisa.
Jambo kubwa ambalo liliniliza, nilikuwa na binti wangu wa kazi ambaye nilimchukua, alikuwa mdogo kabisa, ni mtoto, nikamlea mwenyewe, nikamfundisha kila kitu, yani kama mtumishi ndani ya kazi, yani kama ni house girl ndani yangu. Baadaye mume wangu akamchukua yule, mpaka sasa hivi ninapoongea wako amezaa naye watoto watatu.
Na yule alikuwa house girl wako.
Alikuwa house girl wangu mimi ambaye nimemfundisha, yani kama vile nilivyokuwa namlea, kama ninavyomlea mtoto wangu niliyomzaa mwenyewe. Kwa hiyo ndio hilo jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana, yani sana, yani sana. Lakini namshukuru Mungu nimelisahau kabisa, ni kama sijapitia hilo jambo.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Akina mama mnajua hii adha. Haleluya. Mnajua hii adha sio mara yake ya kwanza kupitia haya.
Wengi wamepitia mateso kama haya, lakini ashukuriwe Mungu kwamba ukimpata Yesu anaondoa hizo huzuni zote, kama vile ambavyo mama anashuhudia. Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Glory to Jesus. Ndiyo mama, una ushauri gani wa kushauri akina mama na ndugu zako ambao wapo mahali hapa kwa haya ambayo umepitia?
Ushauri ambao unasikia ni yani, tumsikilize sana Mungu wa baba yetu ambaye anatuelekeza kila jambo. Mimi nilivyofika mara ya kwanza mahali hapa, kwa jinsi nilivyokuwa napitia, nikajua tukija kwa baba kwamba tutaongozwa maombi ya kunyonga, ya kuchinja na kuwa ndio ilikuwa ni nia yangu kubwa. Lakini nilivyomueleza ili ikawa tofauti kabisa, nikasema jamani
Oh, kwa ina maana kule ulikuwa na mwanzoni kulikuwa na yale maombi ya kuchinja, kuharibu.
kabisa nimefanya hayo maombi, yani nimefanya maombi, yani nimefanya hayo maombi sana. Yani nilikuwa nakata kichwa, nachinja, nazika, lakini mtoto wa kwanza nachinja, nazika, nafukia mtoto wa pili.
Kwa hiyo subiri, Ni watu gani ambao ulikuwa yani unachinja kama unaua na kuzika, ni watu gani zaidi?
Yani unasema yule ambaye anashiriki na mume wako ndiye unamwombea mabaya, yani yale ya maombi kinyume, yani unamwombea vibaya kwamba apate lolote lile afe.
Ndivyo baya.
Pia tulikuwa kuna maombi ambayo sio mazuri, yani tulikuwa tunafanya kwamba atapofika kule kwa wanawake wengine awe kama mwanaume wenzie. Pia maombi hayo nimeyafanya sana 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 sana, yani ni sana nimeyafanya, lakini nilipofika kwa babangu hapa wa kiroho, yani ni tofauti kabisa maombi niliyokuta, mpaka mwenyewe nikashangaa.
Ndio.
Kwa kweli namtukuza Mungu wa mahali hapa, amenibadilisha kimaombi, yani anabadilisha kila kitu mpaka ufahamu wangu, yani ni kila kitu, maana nilikuwa sieleweki.
Mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Glory to Jesus. Hallelujah. Wakati baba yetu anaanza kukupa sasa sura mpya ya maombi, ulijisikiaje ndani ya moyo wako?
Glory to Jesus. Kwa kweli nilipata wakati mgumu sana kufanya hayo maombi, kwa sababu nilishazoea yale maombi, kwa sababu nilikuwa nina visasi sana moyoni, nilikuwa nina chuki sana moyoni, nilikuwa nina jaziba, yani kila aina ya korokoro ya takataka ilikuwa ndani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo yani yale maombi nilikuwa nayapokea, lakini sio kwa moyo mmoja, ni kwa shingo upande, nilikuwa nafanya tu hivyo hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai wa mahali hapa, aliendelea kunitetea na kunipigania na kunishikilia ndani ya moyo wangu. Niliweza kufanya hayo maombi hatimaye mpaka nikatoka, yani mpaka sasa hivi yule msichana ninavyosema tunaongea naye kila siri ananiambia.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndio, una lingine la kushuhudia mama?
Hapana, sina lingine ila namtukuza sana Mungu. Nimeona Mungu kafanya mimi wapendeleo, kwa sababu ni vijana wengi, ni wamama wengi wana watoto wanahangaika, lakini mimi ni nani?
Ndio. Hebu watoto wake naomba mje hapa mbele ambao Yesu amewakusanya na huyu mama. Naomba msogee hapa mbele haraka. Watoto wake. Mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndio kijana mkubwa, una lipi la kusema katika kila anachoshuhudia mamako?
Binafsi namshukuru sana Mungu wa mahali hapa, Mungu wa babangu Prophet Sanga, kwa sababu kila siku sisi ndio tulikuwa ni watu yani wa kumbembeleza mama, kumfariji kwa shida. Yani alikuwa sometime hata ukifanya jambo dogo ana hasira anaweza kukupiga. Yani alikuwa ni kama mbogo, yani ashikiki. Yani unaweza ukafanya jambo dogo lakini mkagombana mpaka yani haieleweki. Ila nashukuru sasa hivi yani hata umfanyeje yani anakuangalia.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kwa sasa hivi una amani na mamako.
Sasa hivi na amani, hata upendo umezidi, naona kweli kabisa.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Ndio.
Kwa mimi sina kusema zaidi tu, namshukuru Mungu wa mahali hapa kwa kuwa ameweza kuikomboa familia yetu. Najua yu upande wetu. Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa na babangu wa kiroho kwa kuwa ataendelea kutuokoa na atazidi kutuokoa familia yetu, na hakika baba siku moja tutasimama naye hapa.
Pige Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Ameongea maneno mazito sana mtoto. Pige Yesu makofi ya shangwe. Mungu awabariki sana. Muendelee kutunza ushuhuda ili Yesu aendelee kufanya mambo makubwa kwenye maisha yenu. Sifa na utukufu kwa Bwana. Piga Yesu makofi ya shangwe kanisa. Glory to Jesus.